Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Yaani kilichonichekesha kalivyo kafupi sasa, eti mabounce wakakainua juu kwenye kiti, alafu baada ya hapo wakakawekwa juu, eti na kenyewe kanashindana urefu. We kama ni mfupi kama korosho, we ni mfupi tu, haibadiliki. We ni mfupi tu, korosho. We live your life man. Ila wewe nakuchukia kwa sababu uliondoka WCB kwa dharau. Ulitakiwa kuomba nataka kwenda kujitegemea, ila wewe uliondoka kwa dharau, na ndio maana dharau udhaa dharau. Are you Mavi? Aye! Konki, konki, konki mas.
Na mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu ni kwamba uko poa. Leo hii niko hapa kwa ajili ya kukuletea update hii hapa bwana. Huu hapa ni udaku wa moto sana. Hapa tunataka tumzungumzie moja, tunamzungumzia Diamond Platnumz, Mwarabu Fighter, pamoja na Harmonize. Ni kwamba kama vile mambo yametibuka upya, bila kumsahau yule jamaa ambaye anajiita Konki Master DUDUBAYA. Huu ulikuwa ni muktasari na hii ndio habari kamili. Tukianza na Harmonize. Ni kwamba bwana, tokea Harmonize ajitoe WCB, ni kwamba kwa kawaida nadhani unafahamu kabisa kwamba ukitoka katika upande mmoja huwa kuna fan base bila shaka itakuwa inakusupport na nyingine pia itakuwa tayari inakuwa kama vile inakuwa against wewe. So kitu ambacho kimetokea kwa Harmonize ni kwamba baada tu ya kujitoa WCB, ni kwamba juzi amefanya show. Baada ya kufanya show pale katika mziki mnene iliyodhaminiwa na EFM, pale viwanja vya Pekas, Tanganyika Packers pale Kawe, ni kwamba bwana Harmonize alifanya show moja kali sana, na aliperform wimbo wake ule ambao aliotoa hivi karibuni unaitwa Kushoto Kulia. Sasa katika ule wimbo ni kwamba kuna sehemu ilitakiwa katika video ni kwamba alibebwa katika juu, alibebwa na viti kama mfalme, na pia sasa baada ya hapo ni kwamba kama kawaida Harmonize sasa hivi huaga anajiita number 1, yani kama vile akimaanisha kwamba yeye ndo msanii namba moja kwa nchi ya Tanzania. Sasa kitu hicho ni kwamba kama vile kwa design moja au nyingine kimemkera DUDUBAYA, kwa sababu DUDUBAYA amechukua nafasi hiyo na kuposti video katika ukurasa wake wa Instagram akiwa anamponda Harmonize na kusema kwamba wewe ni mtu mfupi na unapenda sana urefu. Kama unavyocheki hapo katika hiyo video ni kwamba Harmonize amesema, DUDUBAYA amesema hivyo kwamba Harmonize ni mfupi, amempondea kuhusu ufupi, na kisha pia vile vile akagusia swala zima la ile show yake, akasema kwamba umebebwa juu ili ujione mrefu, wewe ni mfupi kama korosho, na vitu vingine kama hivyo, na akafunguka kwamba kwa nini anamchukia Harmonize ni kwa sababu amejitoa WCB na ameleta dharau. Hicho ndio kitu ambacho DUDUBAYA yeye amesema. Ni kwamba kwa design moja au nyingine kiukweli amezungumza maneno fulani hivi ambayo sio mazuri kwa Harmonize, ambapo chanzo cha yote hayo yeye mwenyewe anadai kwamba ni kwamba amechukizwa na yeye baada ya kujitoa WCB. So hicho ni kitu ambacho amezungumza DUDUBAYA, na pia vile vile ni kwamba bila kusahau ni kwamba Diamond Platnumz akiwa anaendelea kuposti watu ambao watakuwa wanaonekana katika show yake ambayo atakwenda kuifanya Kigoma tarehe 31, ambapo safari itaanza tarehe 27. DUDUBAYA pia amepostiwa na Diamond Platnumz, pia anaelekea Kigoma. Lakini kabla tujafika huko, ningependa kwanza kabisa tumzungumzie Mwarabu Fighter. Ni kwamba tokea kipindi kile wakati Mwarabu Fighter anafanya kazi kwa Diamond Platnumz, ni kwamba kulikuwa kuna vitu vilijitokeza kwamba ilisemekana kwamba Mwarabu Fighter alikuwa akijihusisha na mahusiano ya kimapenzi na Sara ambaye ni mpenzi wa Harmonize, kitu ambacho kilichofanya Mwarabu pale atolewe WCB, na aanze kufanya biashara zake yeye mwenyewe akijitegemea, lakini alikuwa ameshatolewa katika kazi kama official bouncer wa Diamond Platnumz. Lakini watu wengi sana walikuwa wanajua kabisa kwamba Mwarabu na Diamond na WCB kwa ujumla mahusiano yake sio mazuri, lakini kama ilivyokuwa ada ilivyotokea ni kwamba kwa Diamond Platnumz alikuwa anaonyesha kila mtu ambaye ana mchango katika mziki wake tokea aanze mpaka sasa hivi anatimiza miaka 10, basi anamkaribisha kwenda Kigoma, na hiyo nafasi hiyo bwana Diamond ameitoa pia kwake Mwarabu Fighter kwa sababu anathamini mchango wake katika career yake ya mziki, ambapo alimposti Mwarabu Fighter mnamo siku ya kama vile wiki moja hivi iliyopita, ambapo aliandika kwamba amini kwamba aliposti picha ya Mwarabu Fighter kisha akaandika amini kwamba Diamond Platnumz alijengwa na anajengwa na watu wengi ambao usiku na mchana wanapambana kuhakikisha kwa pamoja Kuwa na kijana wao, tunafikisha sanaa yetu mbali. My brother Mwarabu Fighter, Kigoma inakusubiri, ikupe shukrani za dhati. Na pia vile vile tu akaweka pale hashtag tukutane kwenye treni, twenzetu Kigoma, twenzetu Lake Tanganyika, 10 years of Diamond Platnumz, 10 years of Diamond Platnumz, miaka 10 za Platnumz. Kwa hiyo hii hapa inaonyesha kabisa hii hapa ilikuwa ni invitation moja kwa moja ya Mwarabu Fighter kwamba na yeye pia alikuwa anakaribishwa au anatakiwa aende kujumuika na Diamond Platnumz katika maadhimisho ya miaka 10 ya mziki wake tokea aanze game hiyo ya Bongo Flava, kitu ambacho watu wengi sana walikuwa hawajategemea au hawakutarajia kwamba Diamond Platnumz anaweza akaja kumkumbuka hata Mwarabu Fighter ambaye alishatimuliwa pale WCB kutokana na skendo hizo za kujihusisha na mahusiano na mmoja kati ya wasanii ambao wako chini ya management hiyo, yani HARMONIZE, yani na mpenzi wa mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa chini ya management hiyo HARMONIZE yani. Sasa hapa watu wamekuwa wakizungumza kwamba baada ya Mwarabu Fighter kutolewa pale WCB kutokana na sababu hizo za HARMONIZE, na HARMONIZE sasa hivi ameshajitoa, na pia vile vile katika party ya Aunty Ezekiel ni kwamba walionekana Mwarabu Fighter akiwa karibu na Diamond Platnumz, ina maana kwamba mahusiano yao yameanza kurudi, na kuna tetesi zinasemekana kwamba kama hivi ameshamwalika mpaka Kigoma, basi kuna uwezekano mkubwa sana wa Mwarabu Fighter kuwa tena bodyguard wa Diamond Platnumz, kwa sababu HARMONIZE sasa hivi hayuko pale. Kwa hiyo kuna hakuna distraction yoyote ambayo itatokea, wala hakuna sababu ya kumzuia Diamond Platnumz au Mwarabu Fighter kufanya kazi na Diamond. So hicho ndio kitu ambacho watu wamezungumzia. Wewe pia unaweza kudondosha maoni yako kuhusiana na hilo. Unafikiria nini? Unadhani ni kweli au la? Dondosha maoni yako katika comment section. Pia vile vile ni kwamba Mwarabu naye baada ya kuona posti hiyo ambayo alitagiwa na Diamond Platnumz, naye pia alijibu posti ile baada ya kuweka posti, na yeye pia ile picha ambayo ilipostiwa na Diamond Platnumz pia akaandika kwamba ni heshima kubwa sana kwangu kujumuika pamoja na wenzangu kudumisha miaka 10 tangu aingie kwenye muziki na kufanya mambo makubwa mno, ambapo harakati zake za kimuziki zimenitoa mimi na kunitambulisha rasmi kwa Watanzania, na sasa naendesha shughuli zangu na nina vijana nimewaajiri. Ninashukuru sana WASAFI kwa heshima hii na ni furaha kwangu kukutana na bosi wangu na mtu aliyenifungulia dunia. Asante sana Diamond Platnumz. Mwarabu Fighter alimaliza kwa kumtagi hapo Diamond Platnumz na kutoa shukrani zake na kuzungumza mambo mengi sana ambayo yanamuhusu Diamond au vitu gani ambavyo Diamond amemfanyia. Sasa hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Kwa hiyo ina maana kwamba kule Kigoma bwana, ufahamu kabisa kwamba pia Mwarabu Fighter atakuwepo kule. Naam, ukiachana na hilo ni kwamba hivi karibuni tu ni kama vile jana ni kwamba bwana Diamond Platnumz aliposti picha, ikiwa tena sio jana, kama tu masaa 21 hivi aliyopita aliposti picha ambayo inamuonyesha pale bwana DUDUBAYA, mzee Konki Master, ambapo amesema pia sasa hapa kitu kingine ni kwamba bila kusahau kwamba DUDUBAYA ana beef sasa hivi na HARMONIZE, ni kwamba amemzungumzia vibaya HARMONIZE, amesema kwamba anamchukia na vitu vingine kama hivyo, yeye ni mfupi kama korosho na kumuongea vitu kibao ambavyo sio vizuri sana, lakini amezungumza hayo yote DUDUBAYA kwa HARMONIZE. Lakini HARMONIZE pia amepostiwa namaanisha kwamba DUDUBAYA naye pia amepostiwa katika page ya Diamond Platnumz masaa 21 yaliyopita, ambapo amemzungumzia kwamba naye pia anahitajika aende kule Kigoma. Kwa hiyo katika maadhimisho ya miaka 10 ya Diamond Platnumz katika mziki wa Bongo Flava, basi DUDUBAYA naye pia atakuwepo, lakini sio tu atakuwepo, amepewa na kitengo. Na Diamond ameandika kwamba katika sekta ya discipline na nidhamu kwenye treni ninamwachia DUDUBAYA TZ kule Kigoma. Kule Kigoma. Kwa hiyo it is Kigoma is waiting for you bro. Konki Master at DUDUBAYA TZ. So hicho ndio kitu ambacho bwana Diamond Platnumz ni kwamba ile sekta ya discipline, yani kwenye mambo ya nidhamu na vitu vingine kama hivyo, bwana Diamond Platnumz ameamua amwachie DUDUBAYA. Kwa hiyo DUDUBAYA bwana kule kwenye treni mule ndani katika safari ya tarehe 27 kuelekea Kigoma, katika swala zima la nidhamu ameachiwa DUDUBAYA. Kwa hiyo DUDUBAYA anategemewa kwamba atawanyoosha watu mule ndani ambao wataleta kidogo fujo fujo na usumbufu wa hapa na pale. Hiyo kazi ni ya kwake Konki Master. So ukiwa kama mdau bwana, hebu dondosha maoni yako kuhusiana na hili. Ni kwamba kuna uwezekano, kuna chance kwamba Mwarabu akarudi kufanya kazi tena na Diamond Platnumz. Pia vile vile ni kwamba DUDUBAYA naye pia ameanzisha bifu upya. Sasa hivi DUDUBAYA ni kama vile namba moja, ni adui namba moja wa Konde Boy, Jeshi HARMONIZE, kwa sababu amemzungumzia vibaya sana na amepondea show ya HARMONIZE aliyoifanya siku ile usiku mnene, si usiku wa EFM mziki mnene pale viwanja vya Tanganyika Packers Kawe. So dondosha maoni yako kuhusiana na hilo, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Bwana, hii ndio East Drama na mimi hapa nakwenda kwa jina la Pablo Montana. Unaweza kunifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram, unaweza ukaandika tu east_drama, moja kwa moja utatukuta pale. So that's it kwa sasa hivi, naweka mic chini, tukutane katika video inayofuata. Your boy is out.